Alia sana ni mpira kama huu, mpira gani Tanzania huu? Yaani hatuishi vizuri, tunacheza vizuri, lakini ni wakubwa wanaharibu timu zetu. Kwa nini watoto ni wanakaza, lakini wakubwa wanakuwa ni wanaharibu mpira wetu?
Mchezo umemalizika katika dimba la KMC Complex pale Mwenge. Hapa niko pembeni yangu na shabiki wa Young Africans, tutazungumza naye mawili matatu. Ana kipi cha kumzungumza kuhusiana na mchezo wa leo? Anko, mambo vipi?
Poa bwana, vipi mzee?
Kama kawaida. Mchezo umeonaje dakika 90?
Hatari sana huu mpira wetu ni wa Tanzania, kwa sababu yani unaenda yani sio kwa sababu wale ni mashujaa, yani wamecheza ni mpira mzuri, unaona wamezuia. Angalia hata goli lao lile la kwanza lile Simba la tuta vile vile. Goli la pili vile vile ni tuta. Sasa unakuwa yani mpira wetu ni kama huu wa Tanzania unakupa hauwezi yani ukakua.
Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na mchezo wa leo kwa asilimia zote?
Yaani nalia sana ni mpira kama huu. Mpira gani Tanzania huu? Yaani hatuishi vizuri. Tunacheza vizuri lakini ni wakubwa wanaharibu timu zetu. Kwa nini watoto ni wanakaza, lakini wakubwa wanakuwa ni wanaharibu mpira wetu jamani?
Pole sana, pole sana.
Inanyuma sana, inanyuma.
Sasa unaumia nini wakati wewe sio timu yako ile?
Inaumia kwa sababu wale ni watoto wanajua mpira. Wampambana, dakika zimekwisha, dakika 15 wameongeza. Kwa nini zile zote zile? Jamani, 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 hata huruma muone jamani. Watu wanaharibu hela zao jamani, watoto jamani. Jamani Tanzania jamani, tunakwenda wapi? Angalieni kwa ubingwa kama hivi tukwenda tunafungwa. Leo Simba yupo finali. Angalia. Jamani, mpira gani jamani tunakwenda jamani?
Kwa Simba leo amebebwa.
Hata anabebwa Simba.
Pole sana.
Inauma sana mpira kama huu jamani. Haya kweli. Haya leo Simba yupo nani? Finali. Angalia kombe lenyewe kama hivi. Haya itakuja kombe jamani.
Kombe wanasema litakuja.
Itakuja kwa njia gani jamani kwa mpira kama huu jamani? Jamani, leo inauma jamani. Angalieni jamani. Jamaa serikali angalieni. Watu wa tiara zao jamani.
Kwa hiyo unashauri nini kifanyike?
Hatari sana jamani. Yaani ushauri wangu nasema jamani hivi. Jamani, mtulize. Watu wanaharibu hela zao. Wachezeshe mpira kwa haki jamani, inauma.
Pole sana, pole. Pole.
Inauma jamani.
Pole anko, pole.
Inauma kweli jamani, ilikuwa jamani. Kuongea nashindwa jamani.
Pole anko, pole, pole.
Asante, lakini inauma jamani.
Pole sana, pole sana.
Inauma. Mpira hukui unakuwaje?
Pole sana, pole sana.
Asante jamani.
Una neno gani la kuambia viongozi na wasimamizi wa bodi ya ligi anko? Angalia huko kwenye kamera, angalia huko.
Jamani, yani bodi ya ligi nasema jamani, watulize jamani, watu wanaharibu hela zao jamani. Watoto wadogo ni wanacheza mpira. Angalia mpira wa leo jamani ule. Jamani, mimi nashindwa kuongea jamani, nashindwa.
Pole, jikaze, jikaze, ndio ukubwa huo.
Jamani, haya baki ndio hivyo jamani. Wazidishe jamani, waangalie jamani. Wacheze mpira kwa haki jamani. Haya marefa kwa nini wanakuwa hivi? Au unapewa hela jamani? Wanapewa hela? Inauma, inauma.
Jamani, huyu ni shabiki wa Young Africans mnayemuona hapa anatoa machozi na kunungunika kwa kile kilichotokea katika mchezo wa leo.
Mwangalie yule mama wa Simba.
Analalamikia refa alikuwa anaonekana kama amebeba. Lakini pia tunaona kwamba jukumu la kuongeza muda kwa zile dakika zilizopotea hilo ni jukumu la refa. Yeye huwa anakisia dakika gani zilizopotea ndizo anazofidia kwenye mchezo. Sasa unasemaje refa amehusika kwa namna moja ama nyingine?
Mimi tangu nimepata akili yangu duniani hakuna dakika 15 tangu nimepata kichwa changu hiki hapa hiki. No bwana, wamezidisha dakika 8, 9, 7, 5. Lakini angalia dakika 15. Haya, no bwana, wameongeza dakika 15, mpira zimefika 121 duniani hiyo jamani, ipo jamani? Hiyo hakuna. Mimi sitaki maji, sitaki maji.
Pole sana. Pole sana, pole sana, inatosha, inatosha, inatosha.
Haya, asanteni jamani, lakini ndio hivyo.
Thank you for your time.
Asanteni sana. Sitaki maji.
Mpeni maji, mpeni maji.
Sasa sitaki maji jamani.
Mpeni maji yani.
Maji yanaumiza, maji yanaumiza.
Mpeni maji. Kunywa kidogo ushushie.
Nakunywa maji jamani.
Kidogo kidogo ushushie.
Ila ndio hivyo nashtua tu, lakini inauma.
Shushia kidogo, shushia angu, shushia.
Bismillah. Haya babi Msilamu.